Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa tanfiru yu'adhibkum adhaban alima, msipotoka kwenda vitani. Illa tanfiru, msipotoka kwenda vitani, yu'adhibkum, atawaadhibu nyinyi adhaban aliman, kwa adhabu kali. Kama hamtatoka kwenda vitani mtaadhibiwa adhabu kali, kama hadithi ya Ibn Umar aliposema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema idha tabayatum bil'ina, pindi mtakapouziana kwa ina, wa akhadtum adhnab albaqari, mkaikamata mikia ya ng'ombe, waraditum bizar'i, na mkaridhia kilimo, wataraktumul jihada, na mkaacha kuipigania dini ya Allah, sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atawasaliti nyinyi kwa udhalili, la yanzi'uhu, hata uondosha udhalili huo, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba kuna njia ya mkato ya kuondoshewa udhalili tuliokuwa nao. Ni lazima watu warudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe tayari kuipigania dini. Lakini angalia watu, ametaja hapa biashara, ametaja mifugo, ufugaji, ametaja na kilimo. Hivi ndivyo vitu vinavyowashughulisha watu, sawa, kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo wewe umeshughulishwa na shughuli zako, hutaki jambo la dini, na ukiitwa kwenye jambo la dini hutaki kusikia mpaka unapotaka wewe mwenyewe, huko tayari. Lakini unataka hapo hapo dini iwe juu. Itakuwaje juu na wewe hutaki? Huna mchango wowote katika jambo la dini. Udhalili lazima utawafunika mpaka watu warudi katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawe mambo yao ya kilimo yako nyuma, jambo la dini liko mbele. Jambo lao la ufugaji liko nyuma, jambo la dini liko mbele yao. Jambo lao la biashara liko nyuma, jambo la dini liko mbele yao. Dini ndio jambo la kwanza, hata kama watapata hasara katika haya, lakini watu kwenye kuipigania dini yao kwa kweli kabisa. Lakini kinyume cha hivyo udhalili utaendelea kuwepo, hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Sawa. Hadithi akhrajahu Abu Daud, kadhalika Imam Ahmad na mwingineo. Wayastabdil qauman ghayrakum illa tanfiru, msipotoka kwenda katika vita, kwenda katika jihadi, yuadhibkum adhaban alima, atawaadhibu Allah kwa adhabu kali. Wayastabdil qauman ghayrakum, na atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Takuja watu wengine, si hamna haja na dini, hamtaki jambo la dini, watakuja watu wengine, wala msiwe na wasiwasi, dini itanusuriwa hii. Toa, mimi bwana sitoi, watakuja watakuja kutoa. Soma dini, mimi siwezi kusoma, watakuja watakuja kuisoma. Somesha dini, mimi bwana hivi, watakuja watakuja kuisomesha. Sawa. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, kama mkigeuka mkipa mgongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hao watu wengine hawatakuwa kama nyinyi, magoigoi kama nyinyi, waoga kama nyinyi, wajinga kama nyinyi, mabakhili kama nyinyi, kila kitu kibaya kama nyinyi, hawatakuwa kama hivyo nyinyi, watakuwa tofauti. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, sawa, adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un 'alim. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno mazito kabisa hayo. Sawa. Kwa hiyo sisi tufanye dini kwa maslahi, kwa manufaa yetu, manufaa ya akhira yetu na dunia yetu. Sio kwamba dini inatuhitajia sisi au Allah anatuhitajia sana sisi, sio hivyo. Haya tuyafanye kwa maslahi ya dini yetu na dunia yetu, au dunia yetu na akhira yetu. Tutakio tuyafanye mambo haya. Dini iwe ni itupe izza sisi. Tunahitaji ile izza kwenye dini. Utaki nenda, nenda bwana, wenda zako tu. Lakini ujue watakuja watu wengine hawatakuwa kama nyinyi.
Wewe angalia tu mambo yalivyokwenda katika ulimwengu yako namna hiyo, eh? Wala tadhurruhu shay'a, wala hamtamdhuru kitu chochote. Wala tadhurruhu shay'a, yani la tadhurru Allah shay'a fahuwa ghaniyun ankum, sio hamtamdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika Ala Imran kule akasema man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na yule atakayegeuka akarudi nyuma visigino vyake hata mdhuru Allah kitu chochote. Pia asema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, kama mtakufuru Allah ni mwenye kujikwasia na nyinyi, wala hana shida na nyinyi kabisa. Wajiingiza motoni mwenyewe, na moto umeumbwa upo. Wataka watu watakwenda motoni, nenda ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa hiyo la wala tadhuruhu shay'a, wala hamtamdhuru yeye kwa jambo lolote au kwa chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kwa kila kitu ni muweza. Kila kitu Allah, kile chenye kuwezekana ambacho ni mumkin, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukiweza. La yu'jizuhu shay'un aradahu subhanahu, hakuna chochote kinachomshinda anachokitaka yeye subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa uwezo wake istibdal qudratuhu ala istibdali qaumin akharina bikum, ni uwezo wake wa kuwabadilisha watu wengine kwa mbadala wenu nyinyi. Wa ala nasri dinihi min dunikum, na anaweza kuinusuru dini yake pasi na nyinyi. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu, kaanza na hivyo illa pana ini hapo ndani imefichwa, ay illam tubadiru bilkhuruji ila aljihad, illa tansuruhu, msipomnusuru yeye. Ayuha almu'minun, in tatruku nusrata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala alkuffar, illa tansuruhu, na kama hamkumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad nasarahu Allah, hakika Allah amemnusuru yeye. Faqad nasarahu Allah, hakika Allah amemnusuru yeye. Yani hashindwi kumnusuru, ashamnusuru mara nyingi tu. Nyinyi mkiacha kumnusuru yeye na kuipigania dini yake na kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah yeye hashindwi kumnusuru na ashamnusuru sana. Tulieleza hapa kwamba kuna siku Abu Jahali alitaka kumvamia mtume, walipanga njama, huyu Muhammad tumalizane naye tu, si anakwenda kuswali pale katika Al-Kaaba. Kwa hiyo akisujudu hivi, maana mtume akisujudu anasujudu muda mrefu, akisujudu hivi tutabeba jiwe kubwa, piga nalo kwenye kichwa chake, kwenye utosi au kwenye kichogo chake, atakufa hapo hapo, tutakuwa tumemaliza, jambo limeisha. Alipanga hivyo Abu Jahali. Sawa, kilitokea nini? Kabeba jiwe lake kabla hajasogea. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta malaika katika sura ya ngamia, likaja dume la ngamia la kumtafuna Abu Jahali, na angesogea angechanwa chanwa, akashindwa. Allah alimnusuru. Tulieleza katika vita vya Hunain, yuko mtu mmoja akiitwa Shaiba ibn Uthman al-Hajabi. Shaiba ibn Uthman al-Hajabi, yeye ilikuwa katika yale mapambano haangalii chochote, anamwangalia Mtume swalla sallam yuko wapi, amsogelee, ampige dharba basi amalizane naye. Mtume swalla sallam yeye hana hili wala lile. Yule bwana akenda mpaka akapata upenyo hapa kwa hapa, vile dawa kufanya kitu tu, ukaja mwangaza pwa, akapatwa na hofu, akarudi nyuma, akamwambia mtu njoo njoo njoo, sogea. Tukamwambia sogea. Yule bwana alisilimu, lakini angemalizwa pale pale. Lakini Mtume swalla salam ashajua kuna kitu gani kinachoendelea, huyu anataka nini. Sawa. Mtume swalla salam ametoka nyumbani kwake ataka kufanya hijra, yeye na rafiki yake sahibu yake Abu Bakar. Wamemtafuta mpaka wamefika, huyu hapa, wamefuata nyayo, kaingia hapa, lakini yuko wapi? Abu Bakri pale alipokaa anamwambia Mtume swalla salam, lau mmoja wao angeangalia kwenye nyayo yake angetuona. Hawa hapa ushakuja. Mtume swalla salam anamwambia, ma dhannuka bithnaini lahu thalithuhum, unadhania nini wewe kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah? La tahzan inna Allaha ma'ana. Sasa illa tansuruhu, msipomnusuru yeye sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, Kwa hakika alishamnusuru yeye Allah. Wakati gani? Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati walipomtoa yeye wale waliokufuru, wakati walipomtoa yeye wale waliokufuru, makafiri walipomtoa katika mji wa Makka. Fasayansuruhu Allah ta'ala kama nasarahu min qabl hina ittarahu kuffaru Quraish ila al-khuruj min Makkah. Kwa maana msipomnusuru Allah atamnusuru kama alivyomnusuru hapo kabla, wakati walipomlazimisha yeye makufaru wa Quraish kutoka katika mji wa Makka. Kwa hiyo dhamiri katika illa tansuruhu kama anavyoeleza Al-Alusi rahimahullah katika Ruhul Maani, yarji'u ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam ittifaqa, inarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maafikiano wanawazuoni wote. Illa tansuruhu, dhamiri hiyo irudishe kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay illa tansuru Muhammada, in lam tansuru Muhammada, kama hamtamnusuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atamnusuru kwa sababu faqad nasarahu Allah, kwa sababu hakika alishamnusuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati walipomtoa yeye wale waliokufuru. Thani ithnain, hali ya kuwa ni wapili kati ya wawili. Thania ithnain, hali ya kuwa ni wapili kati ya watu wawili. Idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango. Idh huma fil ghar, wakati walipokuwa hao wawili katika pango. Thania ithnain, hali ya kuwa ni wapili, sababu thani ni wapili na ithnaini ni mbili. Kuna pili na mbili ha? Kuna moja na mmoja, mmoja alafu kuna moja, sawa? Alafu kuna pili, wa pili na kuna mbili, si ndio hivyo? Tofauti ya sadis na sita, alkhamis walkhamsa, alrabi'u walarbaa, kuna tofauti, wathalithu wathalatha, wala taqulu thalithu thalatha, intahu. Kwa kuna thani ithnain, wahidu al-ahad au wahid al-awwal awwal. Kwa hiyo yeye alikuwa ni thani ithnain, thani ithnain, hali ya kuwa ni wa pili katika wale wawili. Idh huma fil ghari, wakati wao walipokuwa katika pango. Pango gani hilo? Naitwa pango gani? Kwa sababu kuna mapango mawili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda. Hili pango la pango gani? Kwenye wahi alikwenda kwenye pango gani? Hira. Hira ni pale wanapita Jabal Nur. Jabal Nur iko katikati ya mji wa Makka. Ukisogea hivyo ukizunguka tukia Jabal Nur. Jabal Nur, Hira pale. Mlima mrefu hivi. Kwa mtaani kabisa. Sasa wao walikwenda Thawr. Gharu Thawr. Sawa? Walipokuwa katika pango. Sasa tukieleza mambo ya hijra na msafara wake na nini, pana habari ndefu iliyopokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, inaelezea mambo ya sira hapa. Ameitaja Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari 3905. Tukisema tuanze kushikana na mambo hayo, ndio darasa ya tafsiri itakuwa ishafika mwisho. Na hicho kisa tutakimaliza. Maelezo yake ni marefu au muda utakwenda sana. Kwa hiyo tuendelee tu. Tukio la hijra tutakuja kulieleza mara nyingine insha Allah. Idh yaqulu li sahibihi, wakati au pindi, unaweza kusema hivyo kwa sababu hivi, wakati aliposema kumwambia sahibu yake Abu Bakar. Na ndio maana atakayepinga usahaba wa Abu Bakar anakuwa kafiri, kwa sababu umethibiti kwa nasi ndani ya Qur'an. Sawa, ni sahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake. Mashia wengine wanasema alikuwa sio Abu Bakar, huyu ni Abdullah ibn Urayqit. Mayunga sasa kwenye tafsiri yake anataka kumtoa Abu Bakar. Abu Bakar hakuwepo kamwe.
Wao sio soma vitabu gani Sheikh, lakini ile chuki imekaa imekita katika nafsi zao. Jamaa wana chuki hawa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado kuna watu wanawachekea na kuwafanya marafiki na kuona hawana neno. Hawa hawana neno, wao wasema wenyewe na mambo yao, wana mambo yao kweli. Hata Wakristo pia wana mambo yao, hata Mayahudi wana mambo yao. Kwa hiyo si watu wazuri. Idh yaqulu li sahibi, wakati aliposema kumwambia sahibi yake Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yupo pamoja na sisi. Kuna mmoja aliwahi kuja hapo Pongwe katika Mashia akawa anazungumza, Abu Bakar alihuzunika, Abu Bakar alihuzunika, alia. Na kuhuzunika kama ni ukafiri, ukafiri kabisa, huzunika mpaka Qur'ani yamkataza pia, la tahzan. Nikamwambia basi hata Mtume sana sana akakufuru. Hujasoma sura An-Naml, wala tahzan alayhim wala takum fi dhayqin mimma yamkurun. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tahzan alayhim, usihuzunikie. Kama kuhuzunika ni ukafiri, mpaka Mtume akatazwa basi kwamba wala tahzan alayhim. Lakini wanazisoma zile aya kwa chuki, wanapandikizwa chuki badala ya kusoma ilmu. Idh yaqulu li sahibi, wakati aliposema kumwambia sahibu wake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yupo pamoja na sisi, biaunihi wa nasrihi wa ta'yidihi, Allah yupo pamoja na sisi. Sawa. Anas bin Malik anasimulia kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumsimulia, alimuelezea Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa anamuelezea Anas juu ya tukio hilo, anasema nadhartu ila aqdami almushrikina ala ruusina, mimi nimeitazama, nimeona, nimeziona nyayo za washirikina ziko juu ya vichwa vyetu. Wa nahnu fil ghar, na sisi tuko ndani ya pango. Faqultu ya Rasul Allah, nikanamwambia Mtume wa Allah, ya Rasul Allah, law anna ahadahum nadhara ila qadamaini absarana tahta qadamaihi, lau mmoja wao angetazama chini ya nyayo zake angetuona kwamba tuko chini ya nyayo zake. Faqala ya Aba Bakr, Mtume صلى الله عليه wasallam amwambia Bakr, ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhania nini wewe kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah? Hawawezi kutuona hawa, hawaoni sisi, Allah pamoja na sisi, hawezi kutuona wala hawezi kutudhuru hawa. Na kweli, faanzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah subhanahu akateremsha Allah utulivu wake, akateremsha Allah utulivu wake juu yake, atumanina ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, na akamtia nguvu kwa majeshi ambayo hamkuyaona. Qawa Allahu rasulahu Muhammada wa aanahu bijunudin min almalaika lam tarawha antum waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla, na akalifanya neno la wale waliokufuru kuwa liko chini, akalifanya neno lao liko chini. Waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla, na akalifanya neno la wale waliokufuru, yani ashirk wal kufr, kalima neno lao akalifanya kuwa liko chini, haqiratan maqhuratan munhattatan saqitatan. Faadhalla Allahu ash-shirka wa ahla, Allah akawadhalilisha shirki na akawadhalilisha watu wake. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah la ilaha illa Allah huwa ndilo la juu. Neno la Allah, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, neno lake akalifanya kuwa ndilo la juu, yani dinuhu alladhi shar'ahu liibadihi hiya alghaliba almansura ala shirki wa ahlihi. Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla. Kwa hiyo kusema wa kalimatullahi, maneno yameanza upya hapo Na neno la Allah ndilo lilokuwa juu, la ilaha illa Allah. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye kushinda mwenye hikma. Siku zote Allah ni mshindi mwenye hikma. Azizun, sawa, Hakimun, kwa sababu alishaapa Allah subhanahu wa ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Ishapita hiyo. Wa inna jundana lahumul ghalibun, hiyo limepita hilo, kama tulivyoeleza jana katika maelezo kuhusu liyudhhirahu ala dini kulli. Tunakwenda bila maelezo kidogo kidogo, Maelezo mafupi mafupi. Infiru khifafa, tunaendelea. Khaffat alaihim alharaka au thaqulat musirina au mu'sirin shibaban au shuyukhan. Sawa. Infiru khifafan, tokeni hali ya kuwa ni wepesi, wa thiqalan, na hali ya kuwa ni wazito, katika hali zozote zile. Yani tokeni nyinyi hali ya kuwa mna ukwasi, mna pesa mnazo na mali mnazo, ndio maana ya khifafan. Au hali ya kuwa ni wazito, hali ya kuwa ni musirin, mna ukata, pesa hamna. Tokeni hivyo hivyo, sema mimi bwana sina, tokeni. Khifafan, hali ya wepesi, yani shibanan, hali ya kuwa nyinyi ni vijana, shababan, hali ya kuwa ni vijana, au shuyukhan, au hali ya kuwa ni wazee. Vile itakavyokuwa ndio khifafu na thiqali. Tokeni hali ya kuwa kuna amani au kuna hofu, tokeni kwa maana zote, kuna uzito au kuna wepesi, mwatakiwa mtoke. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni hali ya kuwa wenye wepesi na hali ya kuwa ni wenye uzito. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, na piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu katika dini ya Allah, au katika kuitetea dini ya Allah. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu. Dhalikum, hayo, hilo, wanaosemeshwa ni wengi, khitabu ismu ishara ni ile ile tu dhali, lakini ikaikwa kwa wingi. Dhalikum, hilo nyinyi, yani ndio bora kwenu, laiti mngelikuwa mnajua. Lau kana aradan qariba, lau ingekuwa ni ngawira iliyo karibu. Lau kana aradan qariba, lau ingekuwa ni ngawira iliyo karibu. Wa safaran qasida, na safari iliyo nyepesi. Lattabauka, wangekufuata. Ingekuwa ngawira iko hapo, katunenda ukachukua ngawira hapo, watoto wangetoka, usingesema hivi wala vile. Sawa. Wa safaran qasida, na safari iliyo fupi. Qasida napo kwa maana ya fupi, kwa maana ile ya kati na kati. Aradan qariban ay ghanimatan hadira sahlat at-tanawuli, ngawira hali ya kuwa ni yani ilikuwa karibu, ilikuwa nyepesi kuichukua, kwa sababu algharad ma la yakunu lahu thabat. Wa safaran qasidan mawdi'an qariban sahlan ghayra shaq, mahali pa karibu. Sawa. Lau kana aradan qariban, lau ingelikuwa ni ngawira iliyo karibu. Wa safaran qasida, na safari nyepesi. Lattabauka, wangekufuata. Walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa, lakini yamekuwa mbali kwao masafa. Walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa, lakini yamekuwa mbali kwa wao masafa. Talat alaihim masafatu safari lighazwi Rum, masafa yamekuwa marefu kwa wao kwa ajili ya kwenda kupigana Warumi. Yazungumziwa vita vya Tabuk, zaidi ya kilomita 800 kwa sasa hivi. Kwa safari ya sasa kutoka hapa, kutoka Madina kwenda Tabuk kwa njia za kisasa ni kilomita takriban 800. Zamani zilikuwa ni zaidi ya 1000. Sio kwa maana kwamba dunia imepungua, zile njia wanazopita wazunguke huko wende huku, safari inakuwa ndefu. Lakini baada ya maendeleo haya, mlima wa Chongwa watu wapasua na hapa. Kama waliowahi kusafiri kwenda Makka, Madina, wanaona mambo haya. Kubri zile na tunnel, kwenye tunnel zile unaweza kutembea chini ya mlima. Watu hawapandi milima shehe, kama uko upande huko uteremke uende huku, mlima uko hapa, unaofuata huu mlima unachorongwa hapa, utaingia hapa. Tukiwa upande wa pili ni kilomita 1, kilomita 2, watu wanachonga hapa. Sasa mjaribu kuupanda, utakwenda kilomita ngapi kwenye kupanda peke yake?
Masafa yanakuwa marefu, na pengine mkwepe, mzunguke huko, mpite huko. Kwa safari ya zamani ilikuwa ni ndefu zaidi. Sasa hivi imekuwa safari ya Makka, Madina, Tabuk ni kiasi cha kilomita 800, na watu wasafiri kwa nyumbu, punda na ngamia kwenda kwenye jihadi. Hebu niambie, na kuna wengine wamekuja kwa miguu, mtu anakuja na mizigo yake, anakuja na miguu. Safari ndefu, na jua kali, kiangazi. Leo usafiri kilomita 800 umekaa ndani ya Prado au kwenye V8 na mkayafu ndani hupo, wachoka, wapiga miayo tu, safari ndefu, wasikia tabu, njaa, nasikia tu. Hebu fikiri, wafikirie wenzako walipokuwa. Kwa lau kana aradan qariban, lau ingelikuwa ni ngawira iliyo karibu, wa safaran qasida, na safari iliyo nyepesi, lattabauka, wangelikufuata, walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa, lakini yamekuwa mbali kwa wao masafa yamekuwa marefu. Wasayahlifuna billahi, na wataapa kwa jina la Allah. Wasayahlifuna billahi, na wataapa kwa jina la Allah, wanafiki hawa. Law istata'na, lau tungeweza, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja nanyi. Law istata'na, lau tungeliweza, wanafiki wangesema hivyo, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja nanyi. Haya, kwa nini hamkuweza? Kitu gani kilichowashinda? Yuhlikuna anfusahum, yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vyao vya uongo. Yuhlikuna anfusahum ay yujibu almunafiquna lianfusihim ghadab Allahi wa iqabahu bisababi nifaqihim wa halifihim billahi ta'ala kadhibin wa takhallufihim an aljihad, wanaziwajibishia wanafiki nafsi zao ghadhabu za Allah na adhabu yake kwa sababu ya unafiki wao na kula kiapo kwao kwa jina la Allah hali ya kuwa wao ni waongo na kubaki nyuma kuacha kwenda vitani. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lam innahum lakadhibun, na Allah anajua kwamba hakika wao ni waongo. Anajua Allah kwamba wao ni waongo. Wallahu ya'lamu, na Allah anajua innahum lakadhibun, kwa sababu ya lamu hapo mbele, kama ya'lamu innahum, sawa, lakadhibun. Allah anajua kwamba wao ni waongo. Afa Allahu anka, Allah amekusamehe wewe Mtume Muhammad. Afa Allahu anka, Allah amekusamehe wewe Muhammad. Lima adhinta lahum, kwa nini umewapa ruhusa wao? Samahaka Allahu ya Muhammad ala idhnika lihaulai almunafiqin. Lima adhinta lahum, swali lo, liayi shay'in adhinta lilmunafiqin an yatakhallafu anil masiri ma'aka lighazwi ar-Rum, kwa jambo gani, kwa lipi mpaka ukawapa ruhusa ukawapa idhini hao wanafiki wabaki nyuma wasiende kwenye kupigana vita pamoja na wewe? Afallahu anka lima adhinta lahum, amekusamehe wewe Allah, kwa nini umewapa ruhusa wao? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, haikutakikana kuwapa ruhusa mpaka wangekubainikia walio wa kweli na walio waongo. Ungesubiri kwanza, sawa. Hatta yatabayyana laka, haitakikani wao kuwapa ruhusa wao mpaka ingekubainikia wewe au ingekubainikia wewe alladhina sadaqu, wale ambao wamesema kweli, wa ta'lama alkadhibin, na uwajue waongo. Ungelichunguza jambo lao kisha ukatoa hukumu ya kuruhusu. La yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu fi sabilillah, hawakuombi, hawatakuomba ruhusa wewe wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho kuacha kupigania jihadi, kuacha kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Hawatakuomba ruhusa wewe wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho kuacha kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, hawataweza kuomba ruhusa. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah ni mwenye kuwajua wenye kumcha.
Muumini wa kweli hawezi kuja ya Rasulullah, mimi nina udhuru kadha kadha, na hali ya kuwa ni muongo. Hawezi hata siku moja. Na mtu anamwamini Allah na siku ya mwisho, huyo hawezi kufanya hivyo. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawatakuomba ruhusa wewe, hawatakutaka idhini wewe wale ambao wamemwamini Allah na wameamini siku ya mwisho, ayujahidu, ay an ayujahidu, kuacha kupigana jihadi, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah ni mjuzi kwa wenye kumcha. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika si vingine wanaokuomba ruhusa wewe ni wale ambao hawamuamini Allah na siku ya mwisho. Hao ndio wana tabia ya kukufuata kukuomba ruhusa wewe. Wartabat qulubuhum, sifa yao ya na zikapata shaka nyoyo zao. Wartabat qulubuhum ay shakkat qulubuhum fi sihhati ad-din, na zikapata shaka nyoyo zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, fahum fi raibihim yataraddadun, na wao wapo katika shaka zao, wana sita sita. Sawa, na wao wamo katika shaka zao, wana sita sita, bado wana sita sita, hawaamini. Yataraddadun, wanazingazinga. Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha haulai wala ilaha haula waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Kwa sababu mfano mnafiki, mathalu almunafiki kamathali shati alaira baina alghanamain, mfano wa mnafiki, napiga mfano mbaya sana mnafiki. Mfano wa mnafiki ni kama mbuzi jike aliyeuchia ambaye yuko baina ya mabeberu mawili, tairu ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra, mudhabdhabin. Ha, wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, zikapata shaka nyoyo zao na wao wamo katika shaka zao, wana sita sita. Walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda, na lau wangelitaka kutoka kwenda Tabuk, sio la a'addu lahu, wangeandaa kwa ajili ya vita hivyo, uddatan, andao, wangefanya maandalizi. La a'addu, wangeliandaa lahu, kwa ajili ya vita hivyo, uddatan, andao, kwa lugha nyingine maandalizi. Walau aradu alkhuruja, na lau wangelitaka kutoka kwenda Tabuk, la a'addu lahu, wangeliandaa kwa ajili ya vita hivyo, uddatan, maandalizi, wangeweka maandalizi. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakin amechukia Allah kutoka kwao. Allah pia hataki wao watoke. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakin amechukia Allah kutoka kwao. Fathabbatahum, akawafanya wavivu. Fathabbatahum ay kassalahum, akawafanya wavivu. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, na wakaambiwa kaeni pamoja na wenye kukaa. Kwenda mwana kwenda, kaa zako, akaambiwa hivyo, lakini wangelitaka kutoka wangejiandaa. Allah hataki wao watoke kwa sababu anasema lau kharaju fikum, hiyo ndio illa. Lau kharaju fikum, lau wangetoka pamoja na nyinyi. Fikum yani kwa maana ya maakum. Lau kharaju fikum, lau wangelitoka pamoja na nyinyi, ma zadukum illa khabala, wasingewazidishia isipokuwa uharibifu. Ma zadukum illa khabala, wasingewazidishia isipokuwa uharibifu. Lau kharaja haula almunafiquna fi jumlatikum ayuha almu'minun lighazwi ar-rum falan yazidukum bikhurujihim shay'an siwa ash-sharri wal-fasad, ni uharibifu tu. Wa iqa'i al-ittirabi bainakum, na wangeleta mpapatiko baina yenu. Kwa hiyo Allah hakutaka watoke kwa sababu wangeharibu jambo. Wala awda'u khilalakum, wala awda'u khilalakum, na wangeliwatilia fitna kati yenu.
Afwan, law aradu law kharaju fikum, law wangelitoka pamoja na nyinyi, ma zadukum illa khabala, wasingewazidishia isipokuwa uharibifu. Wala awdha'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangefanya haraka baina yenu kuwatilieni fitna. Wala awdha'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangelifanya haraka baina yenu kuwatilieni fitna. Wala awdha'u kama la asra'u, wangefanya haraka kutia fitna. Nyinyi mko kwenye jihadi, mara ukasema hivi, mara yule kazusha hivi, mara kazusha uongo huu, fulani akwambia hivi, wangeharibu hao. Wafikum sammauna lahum, jambo jingine, jambo baya kabisa. Wafikum sammauna lahum, na kuna katika nyinyi wasikilizaji wao. Yani kuna katika nyinyi Waislamu ambaye anayasikiliza maneno ya wanafiki na kuyakubali. Kuna watu wanaghafirika na maneno ya wanafiki. Wafikum, kuna watu mtu ni yake nzuri kabisa, lakini bwana akisikia maneno yeye tayari anaamini, wala angalii mtu anayezungumza ni mtu aina gani. Kwa mambo yanaweza kuharibika. Kuna watu wengine ukimwambia bwana sijui mnafiki, mimi sijui kana kujua mnafiki, anaweza kumwambia moja kwa moja, wewe bwana, si maneno yako sio ya kweli, mimi sinajua muongo. Sasa wale wanafiki hawataki watu wa aina hiyo, wataka wale wakiambia hivyo, ndio hivyo kumbe. Sasa wapo watu wa namna hiyo, anachukua hivyo hivyo ilivyokuwa, asadikisha, apeleka kwingine, apeleka kwingine, mambo yangeharibika. Wafikum, na kuna katika nyinyi samauna lahum, wasikilizaji wao, wanaosikiza maneno yao wakayakubali. Sawa. Kwa jambo lingekuwa baya zaidi. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah ni mjuzi zaidi kwa madhalim. Wallahu alimun, Allah anawajua mno, bidhalimina, madhalim. Laqad bitaghaw alfitnata min qabl, tutaanzia hapo. Tumesogea sogea leo, tumesoma ngapi? Sio kidogo hizo, lakini aya zote zinazungumzia tukio la Tabuk na namna wanafiki walipokwenda na mambo yalipokuwa. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea kwenye aya hizo katika darasa litakayokuja. Barakallahu fik. Wanauliza, inafaa kuweka kumbukumbu kwa miezi sio kwa tarehe sio za Kiislamu? Yafaa, lakini watu wasiache tarehe ya Kiislamu. Sema je, aya hizi za jihadi unaweza kutafsiri kwa maana ya kutafuta elimu ya kisheria? Naam, kila wakati jihadi ina maana pana zaidi. Jihadi ina maana pana zaidi. Wakati mwingine jihadi wala sio kupigana pia, watu wanakwenda kulinda tu mpaka basi, hakuna vita. Lakini wakati mwingine jihad ni nashrul ilmi, watu kutawanya ilmu na kufanya da'wa. Kwa hiyo huwezi kufanya ilmu, kufanya nashri ya ilmu na kufanya da'wa kama hujasoma. Kwa miongoni mwa jihadi fi sabilillah ni watu kufanya ribat katika maakili za ilmu na kusoma ilmu katika jihadi fi sabilillah. Sawa. Lakini walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Kuna watu Allah amechukia kutoka kwao akawatia uvivu, ikawa hata ile kusoma si kushika upanga, ashike kitabu na karatasi tu aandike, hawezi, akapatwa na uvivu. Allahu almusta'an. Na jihadi ya wanawake ni haji, jihadi haina kitali ndani yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Kwa tutakuja kuanza kwenye laqad bitaghaw alfitnata min qablu, laqad bitaghaw alfitnata min qablu wa qallabu laka al-umura. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.